Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kingine kilichofanya sisi Waislamu tuwe ni wanyonge ni kwamba dhufu lqudwa wa khiyanatu baadhi almuslimin, KUTOPATIKANIWA kiongozi aliye na msimamo na kukhini baadhi ya Waislamu. Leo utapata wanafunzi kama kina sisi, viongozi ambao kwamba tunawafuata ni viongozi ambao kwamba ni madhaifu, ni viongozi ambao kwamba wana inhiraf, ni viongozi ambao kwamba hawana msimamo thabiti katika masala ya dini. Na wakati tunapokuwa ni wenye kufuata viongozi wasiokuwa na msimamo katika dini na maono mazuri katika dini, hili ni moja katika uchangiaji Waislamu wapate jil, kupata jil ambayo kwamba iliyodhoofika. Leo kukiwa na kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye ana maono ya mbali, kiongozi ambaye anajua wapi pa kufuata, ni wapi pa kusimama, ili Waislamu wapate mwamko ulio mzuri, tutakuwa ni watu wenye tishio katika ulimwengu. Lakini maal asaf, viongozi wetu wana udhaifu wa hali ya juu, viongozi wetu wana khiana ya hali ya juu, na ikiwa tutawafuata viongozi kama hawa, tutakuwa ni wenye kupotea na sauti haitopatikaniwa kusikiwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndio yule mshairi mmoja akasema, ya ma'shar qullahi, ya ma'shar alqurai, ya milh albalad, man yasluhu almilhu idha almilhu fasad, enyi mkusanyiko wasomi, enyi chumvi ya mji, ni nani ataitengeza chumvi ikiwa chumvi imeharibika? Bimaana wao ni chumvi, ikiwa wao chumvi yao imeharibika, wao wameharibika, ni nani atakayechengeza chumvi? Na chakula hakiwi kitamu mpaka chumvi. Sasa wanapoharibika wao hakuna wa kuwatengeza, ni maana na wale ambao walio chini hawana elimu na maono katika Uislamu, na wao pia watafanyaje? Wataharibika. Kwa hivyo ni chumvi yao itengee, ili na sisi tukiwafuata tuwe ni watengevu na sauti ipatikaniwe. Ya maashara alqurai, ya milha albalad, man yasluhu almilhu idha almilhu fasad, enyi wasomi, enyi watengevu wa miji, ni ikiwa chumvi imeharibika yenu, nani atakayechengeza chumvi? Kwa hivyo dhufu alqudwa ni moja katika sababu ya kutufanya sisi tuwe hatuna sauti. Wanazuoni wetu huenda kwa maslahi, viongozi wetu huenda kwa maslahi. Tajri sufunu bima tashtahihi riyah, jahazi huenda namna upepo unavyopeleka, upepo unavyokwenda, ukiwa kaskazi, ukiwa ni kusi, jahazi uelekea pale unapopelekwa na upepo. Ndio hali ambayo kwamba tulionao, viongozi wetu huenda kulingamana na upepo unavyokwenda. Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe na msimamo kama masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutakapokuwa hali hiyo, ndio tutashinda katika ulimwengu wetu ambao leo twanyanyaswa. Tutakuwa ni watu tukiangaliwa tu tunatishiwa. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.